Kulikuwa kuna ngoja ngoja ya muda mrefu sana kutoka kule CAS juu ya swala zima la hukumu ya mchezaji Bernard Morrison kwenye kesi yake na Young Africans, na hili likawa linatusukuma kwa mara kadhaa kuuchokoza uongozi wa Yanga kujua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tuliambiwa mwisho ilikuwa ni tarehe 24, si ndio?
Kabisa. Ndio. Ndio kabisa.
Tarehe 24 ikapita, hola.
Kabisa.
Tarehe 25 ikapita, tarehe 26 jana CAS ikabidi watoe taarifa na wakaujulisha uongozi wa Young Africans kuhusiana na hukumu ya kesi ile.
Hola.
Sasa tunaenda kumsikiliza kaimu katibu wa Young Africans Haji Mfikirwa akitueleza kuhusiana na majibu ya CAS, nini kinaendelea.
Jana usiku tulipokea ripoti ambayo ina watoto wa CAS wanafahamisha kwamba wamesogeza mbele muda wa kutoa naweza kusema hukumu ya kesi hiyo mpaka tarehe 21 Septemba, kwa maana ya maximum ya tarehe 21 Septemba. Kwa hiyo kama unavyofahamu, awali ilikuwa hukumu hiyo itolewe si zaidi ya tarehe 24 mwezi huu, lakini tarehe 24 ikapita, kukawa na maswali mengi kutoka kwa watu, na sisi tukawaeleza kwamba ni jambo ambalo liko nje ya mikono yetu, lakini tuna jana tukapata taarifa kama ilivyokuwa kawaida yao, huwa wanataarifu, na this time around walichelewa. Kwa hiyo wakatuomba radhi kwa kuchelewa kututaarifu, lakini wakatutaarifu kwamba sasa muda huo umesogezwa mpaka tarehe 21 Septemba, kwa maana ya kwamba si ile tarehe 21 Septemba. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka muda huo, muda wote tutapokea hukumu hiyo.
Na sababu iliyokwamisha kutolewa kwa hukumu hiyo ni nini kiasi cha kupelekwa hadi tarehe hiyo?
Taarifa hiyo haisemi sababu, na wala sisi hatuna haja ya kutaka kujua sababu. Hiyo ni mambo ya kimahakama. Of course kuna vitu ambavyo wewe unafahamu na watu wanafuatilia mambo wanajua kwamba huo ni muhimili mwingine ambao huwezi ukauingilia. Sisi tulishafanya upande wetu, tunawachia nao ufanye upande wao, labda sababu wanazifahamu zaidi wao, na wala hawalazimiki kutuambia sababu, isipokuwa tu ni ile tu kututaarifu, kwa sababu awali walituahidi kwamba imetoka tarehe fulani na sasa imepita hiyo siku, basi wametupa taarifa ili tujue na tutarajie siku nyingine. Kwa hiyo ni procedure ya kawaida, naweza nikasema ya kimahakama. Kama tu kwenye mahakama nyingine, unaweza kwenda mahakamani utaambiwa hukumu itasomwa siku fulani na ikaahirishwa, itapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kusubiri.
Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Young Africans, na akitujulisha kile ambacho amekipata kutoka CAS sasa mpaka
Septemba 21, 2021, majibu ya hukumu hiyo tutayapata siku tatu kuelekea mechi ya ngao ya jamii.
jamii.
Manake 21, 22, 23, 24, 25 kitu kinapigwa kwa Mkapa. Kasi nayo itakuwa ametupa majibu. Tuwatakie kila laheri ili jambo limalizike, tujue mbivu na mbichi.
Liweze kumalizika. Kabisa kabisa.
Naam.
Kikosi cha Young Africans kundi la pili la wachezaji linaianza safari,
Ndio. Ya, ni kweli kwa sababu kundi la kwanza lilishatangulia nchini hapa. Sasa kundi la pili linaianza safari kutoka Morocco kuja Tanzania. Haji Mfikirwa kwa mara nyingine tena.
Msafara ule utaondoka siku ya leo kule Morocco kurejea nyumbani, kwa matarajio ni kwamba kesho watakuwa wameshafika hapa Dar es Salaam.
na wale ambao tayari wamekwisha fika, ina maana lile kundi la kwanza wapo kambini wakiendelea na mazoezi, ama mliwapa ruhusa wasubiri wenzao mpaka watakaporudi?
Hapana, watu wote waliofika kundi la kwanza basi walielekea moja kwa moja kambini kuendelea na maandalizi. Unafahamu kwamba muda sio mrefu sana tulikuwa nao maandalizi, lakini pia katikati hapo naweza kusema tumeathirika kwa kiasi kidogo na wito baadhi ya wachezaji kwenye timu za taifa. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika, muda tulishapumzika huko siku za nyuma. Sasa kila watu wote wako kambini wanaendelea na mazoezi, hata watakaokuja basi wakifika katika wale wachezaji wataenda kambini.
Na wageni ambao mtacheza nao mechi ya kirafiki kilele cha wiki ya mwananchi wanawasili lini?
Wanawasili leo kwa shirika la ndege la Tanzania.
Na maandalizi yenyewe ya siku yenyewe yanaenda vizuri?
Ya, maandalizi yanaenda vizuri. Tuna Tunaendelea vizuri kwa kweli na program ya maandalizi. Maandalizi haya yanaendelea mpaka siku ya tukio au niseme mpaka tukio itakapomalizika. Kwa hiyo kila siku tupo kwenye maandalizi, kwa sababu kila jambo linafanywa kwa wakati wake. Kwa hiyo niseme tu maandalizi yanaendelea vizuri na tunafurahi kwamba tuko vizuri.
Haji Mfikirwa, kaimu katibu wa Young Africans, anatuthibitishia kwamba Zanaco ambayo itacheza mechi ya kirafiki na Young Africans kilele cha wiki ya mwananchi itakuwa inawasili hivi leo.